Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kuwakaribisha tena. Ni siku nyingine tena ambapo imempendeza Mungu wetu muumba mbingu na nchi kwa ajili ya kuendelea kujifunza mausia yake na ukuu wake.
Amen.
Bwana atubariki sana.
Amina.
Lakini ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, ninafurahi na nina imani kabisa unaendelea kubarikiwa.
Amen.
Leo ni siku ambayo imempendeza Bwana tunapoendelea kujifunza mambo makuu ambayo yanaelezwa ndani ya neno hili la Mungu, yaani Biblia, maandiko matakatifu. Tutajifunza kitu kisicho cha kawaida ambacho kinaelezwa ndani ya Biblia.
Amina.
Na kabla hatujaanza, tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema na fadhili zako. Lakini siku ya leo tunapohitaji kujifunza tena mausia yako, tubariki sote kwa pamoja, pamoja na yule ndugu mtazamaji anayefuatilia masomo haya, ili siku moja unapokuja Yesu katika dunia hii tukakulaki mawinguni. Asante, ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu, amina.
Amina.
Ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia katika masomo haya, nipende tu kukutia moyo na kuendelea kukukaribisha kwamba endelea kufuatilia masomo haya, maana tumeanza kugundua kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Lakini somo la leo ni somo ambalo litakubariki sana ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya. Tumeanza kuona kwamba tunajifunza masomo haya ili tuweze kuelewa mahali tulipofikia, lakini nini tufanye huku tukijiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Hilo ndilo kusudi la masomo haya. Katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili ndilo fungu letu ambalo limekuwa likiongoza katika masomo haya. Ni fungu ambalo linatuelekeza nini ambacho kinapaswa kifanyike katika maisha yetu na kwa nini tuendelee kujifunza masomo haya. Biblia inasema,
Mathayo 3 mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili unasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji,
Biblia inasema siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji, ndiyo,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi. Huyo ni Yohana Mbatizaji, ndiye ambaye alipewa kazi kwa ajili ya kuandaa ili Yesu aweze kufanya kile ambacho alikuja kukifanya katika dunia hii. Sasa alikuwa akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema maneno yafuatayo, ndiyo,
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Biblia inasema ujumbe ambao Yohana Mbatizaji alikuwa akihubiri alikuwa akisema, tutubu maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pia.
Huo ndio ulikuwa ujumbe, na ndio ambao lengo la masomo haya ni kujifunza kwamba tutubu maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na ndugu mtazamaji, nina imani kabisa umeanza kuelewa namna ambavyo kwa kweli ufalme huu wa mbinguni umekaribia. Na siku ya leo tutajifunza somo makini sana ambalo litatusogeza jirani na Kristo, na lengo kubwa natamani tuweze kuokolewa.
Amen. Amen.
Somo la siku ya leo linasema makundi mawili ya watu hadi mwisho wa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Makundi mawili ya watu hadi mwisho wa dunia. Tunaishi katika kipindi ambacho tunamsubiri Yesu kuja duniani mara ya pili. Kama ambavyo tumeendelea kujifunza, tumeanza kuona kwamba katika maisha haya duniani hapa tunapita, na Biblia iko wazi kwamba inaeleza changamoto zitakazoendelea katika dunia hii, shida na dhiki mbalimbali. Lakini pamoja na dhiki na shida hizo, Biblia inasema Wakati wanadamu watakapotafuta amani haitapatikana. Atakayeleta amani ni Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Hicho ndicho kilichobaki. Sasa nikulete katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza, tunakutana na kisa hapo cha watu wawili, na kisa hicho kinaeleza mambo muhimu sana, makundi mawili yatakayokuwepo hadi mwisho wa dunia. Na mpaka Yesu anapokuja, ndugu mtazamaji, atakuta makundi mawili ya watu. Hata wewe ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika masomo haya, utakuja kugundua ukweli wa Biblia kwamba hata wewe nawe upo kwenye kundi mojawapo kati ya haya mawili. Biblia inasema maneno yafuatayo, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza, tutatembea hadi mstari wa 7. Biblia inasema
Inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe, ndiyo,
naye akapata mimba,
naye akapata mimba,
akamzaa Kaini.
akamzaa mtoto wa kwanza kabisa ambaye Biblia inamtaja alikuwa anaitwa Kaini, ndiyo.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akasema amepata mtoto mwanamume kwa Bwana, ndiyo.
Akaongeza akamzaa ndugu yake,
Baadaye Biblia inaeleza familia hii ikazaa mtoto mwingine, ndiyo,
ndugu yake Habili.
ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Sasa Biblia inaeleza hawa watu wawili kwa maana ya Kaini na Habili, kila mmoja alikuwa na kazi yake ya kufanya. Biblia inasema Habili alikuwa na kazi ya kuchunga kondoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Na Kaini alikuwa mkulima wa kulima ardhi, kwa maana alikuwa analima nafaka na matunda mbalimbali. Kama lugha ya leo tungesema pengine alikuwa analima parachichi, analima mahindi, analima maharage, nyanya chungu na mboga mboga mbalimbali. Ndio iliyokuwa kazi ya Kaini. Ndiyo.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Sasa baada ya Adamu na Hawa kufukuzwa pale Edeni, kisa hicho utakipata katika Mwanzo sura ya 3. Tutaendelea kuvisoma hivyo visa mfululizo wa masomo yanayokuja. Wazazi hawa baada ya kuasi pale Edeni walifukuzwa kabisa pale Edeni, na baada ya kufukuzwa, Biblia inaeleza kwamba japo walikuwa wanaendelea kuhudhuria katika bustani ile, sio mle ndani, bali mlangoni au kwenye mlango wa kuingilia bustani ya Edeni, na walikuwa wanaingia pale wanajifunza namna ya kumshukuru Mungu, namna ya kufanya jinsi ambavyo wanaweza wakamshukuru Mungu kwa kile alichokifanya. Sasa matokeo yake ni kwamba Mungu anawafundisha hawa watu wawili, kwanza Adamu na Hawa, kile watakachopaswa kukifanya kwa ajili ya shukurani. Wanaelekezwa aina ya sadaka wanapaswa kuitoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Jambo la pili, Mungu anawafundisha aina ya madhabahu watakayojenga kwa ajili ya kumshukuru Mungu wa mbinguni. Lakini jambo la tatu, wanaelekezwa namna wanavyopaswa kumwendea Mungu wakati wa kutoa sadaka hiyo ya kumshukuru Mungu. Sasa wakati unafika, Adamu na Hawa wanafundisha watoto wao aina ya sadaka wanayopaswa kutoa. Jambo la kwanza. Jambo la pili wanalowafundisha aina ya madhabahu wanayopaswa kuijenga ili kumtolea Mungu shukurani. Jambo la tatu, wanawaelekeza namna ya kwenda kumtolea Mungu shukurani. Shika hayo mambo matatu, ndugu mtazamaji. Sasa saa inafika kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu shukurani, na maelekezo waliopewa, aina ya shukurani waliopaswa kutoa au aina ya sadaka. Biblia iko wazi, walipaswa kutoa wanyama. Na kwa nini ni wanyama?
ilikuwa ikimwakilisha Yesu Kristo atakayeangikwa pale msalabani kwa ajili ya wokovu wa watu.
Amen.
Kwa hiyo ukitoa biashara ya matunda, nafaka na mboga mboga, hiyo ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya kumshukuru tu Mungu kwa njia ya kawaida, lakini mnyama ilikuwa ni kwa ajili ya toba na msamaha kupitia kafara ya Yesu pale msalabani.
Amen.
Sasa baada ya hilo, Biblia inasema zamu inafika sasa kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka, kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka zikionyesha kafara ya Kristo. Maana Yesu alikuwa anahitaji kuvunjwa kwa sheria na amri 10 za Mungu zilikuwa zinahitaji damu. Sasa damu haipatikani kwenye matunda, haipatikani kwenye parachichi, haipatikani kwenye nyanya chungu, inapatikana kwa mnyama. Sasa zamu inafika. Ona ndugu mtazamaji, Biblia inavyosema. Biblia inasema
Ikawa hatimaye Kaini
ikawa hatimaye Kaini
akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Sasa ndugu mtazamaji, unaanza kuona Biblia inahitaji huyu mtu akatoe sadaka ya wanyama, lakini Kaini kwa ukaidi anapeleka sadaka ya matunda. Ndiyo mstari wa 4,
Na mstari wa 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Habili kwa sababu alikuwa ni mtii na ni mwaminifu na alielewa maana ya ile sadaka, alifanya kama vile walivyoelekezwa na wazazi wao, wakijua kwamba ni agizo la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndiyo Biblia inaendelea inasema,
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabali Habili pamoja na sadaka yake,
bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana. Sasa ndugu mtazamaji, nisikilize kwa umakini sana, sikilize kwa umakini sana. Wakati saa inafika, madhabahu walizojenga Kaini na Habili zilikuwa zinafanana. Jambo la pili, wote walitoa sadaka, ila utofauti unakuja ni aina gani ya sadaka. Sasa nisikilize ndugu mtazamaji, leo katika ulimwengu wetu leo tunao watu ambao wanasema hata nikisali popote pale, kila mtu na imani yake. Sikiliza, Biblia inasema imani ni moja tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ni moja tu. Kitabu cha Efeso sura ile ya 4 mstari wa 5, alafu tutarudi hapo mwanzo. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 5, Biblia inaeleza ukweli usio wa kawaida ambao ndugu mtazamaji utashangaa kuona hata wale ambao wanajiita ni viongozi wa dini, makasisi, mapadre na wachungaji, wanaposema kila mtu na imani yake. Je, kuna imani ngapi? Ona Biblia inavyosema, Waefeso 4 mstari wa 5, Biblia inasema
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja
Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Turudi kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4. Sasa hawa Kaini na Habili ndio ambao nitakwambia kitu fulani kinachowakilishwa hapo kiroho katika imani zetu leo. Wengine wanasema mimi nitawezaje kuacha imani ya babu? Nitawezaje kuacha imani ya bibi? Nitawezaje kuacha imani ya baba? Sikiliza Biblia inavyosema. Hawa wote walitoa sadaka, lakini utofauti ni aina gani ya sadaka? Unaweza ukasema mbona mimi ninafanya ibada siku ya Jumapili, lakini swali, je, ndilo agizo la Mungu? Unaweza ukasema mbona mimi ninafanya ibada siku ya Jumamosi? Ndiyo. Je, ni agizo la Mungu? Ndilo la kujiuliza. Unaweza ukasema nafanya ibada siku ya Ijumaa, je, ni agizo la Mungu? Makundi mawili mpaka mwisho wa dunia. Ndiyo, endelea kusoma ndugu msomaji.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu Kaini? Ndiyo.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Sasa ndugu mtazamaji, unaanza kuona kile ambacho kinaelezwa hapo, jinsi sadaka zinavyotolewa. Kwanza ni tofauti, japo wote walitoa, lakini jambo la pili unaanza kuona kila mtu hali aliyokuwa nayo. Mmoja amekasirika baada ya kuona ibada aliyoifanya haijakubalika mbele za mbingu. Ndiyo.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko.
Inakuotea mlangoni.
Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji unayenifuatilia, maana masomo haya yanakuja kwa malengo maalumu yakihitaji mimi na wewe tuweze kuokolewa.
Amina.
Sasa kwa nini tumejifunza kisa hiki? Yuko mtu mmoja ambaye ni maarufu sana katika dunia hii. Vitabu vyake vinasomwa na Wakristo wengi na hata wale ambao sio Wakristo, lakini vitabu vyake vinasomwa sana. Ona ukweli huu anavyoueleza. Ameandika kitabu kimoja kinaitwa Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza kabisa, ukurasa wa 65. Anaeleza ukweli fulani makini sana kuhusu habari ya Kaini na Habili. Ona ukweli huo unavyoeleza. Ndio Biblia, huyo mtu wa Mungu anaeleza jambo fulani. Soma mtu wa Mungu.
Kaini na Habili.
Kaini na Habili
wanawakilisha makundi mawili.
Wanawakilisha makundi mawili. Ndio maana somo letu linasema makundi mawili hadi mwisho wa dunia. Ndio
yatakayokuwepo duniani hadi mwisho wa wakati.
Yatakayokuwepo duniani hadi mwisho wa wakati, makundi mawili. Kwa hiyo mpaka sasa, ndugu mtazamaji, katika maisha ya kiroho, katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya ibada, kuna makundi mawili tu. Kundi la kwanza linalowakilishwa na Kaini, utaelewa tu ndugu mtazamaji. Lakini kundi la pili ni kundi linalowakilishwa na Habili. Je, makundi hayo utofauti wake ni nini? Ndiyo, endelea kusoma.
Kundi moja hutumia kafara ya dhambi iliyoamriwa.
Kundi la kwanza wao wanajifunza na wanaelewa kwamba ili waokolewe wanamhitaji Yesu Mwokozi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni kundi la kwanza, ndilo ambalo linawakilishwa na Habili. Ndiyo, endelea kusoma.
Wakati ambapo lingine huthubutu kutegemea ustahilifu wao wenyewe.
Lakini wengine wanajitumainia matendo yao. Wengine wanadhani kwamba kwa sababu yuko mahali fulani anamtumaini mchungaji fulani, kwa anadhani kwamba kupitia kanisa la mchungaji fulani, kupitia imani ya mchungaji fulani ataokolewa. Lakini nikwambie, hiyo ni ibada ya Kaini. Ndiyo, endelea kusoma.
Kafara yao haina ubora wa upatanishi wa kimbingu.
Kafara yao haina thamani yoyote na haiwezi kuwasaidia kwa ajili ya wokovu. Ndiyo.
Na hivyo haiwezi kumfanya mwanadamu akubalike mbele za Mungu.
Na kafara hizo au sadaka hiyo, ibada hiyo haiwezi kumfanya mwanadamu akubalike mbele za Mungu. Ndiyo.
Ni kupitia sifa stahilifu za Kristo pekee ndipo dhambi zetu zinaweza kusamehewa.
Ni kupitia Kristo peke yake ndipo dhambi inaweza ikasamehewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Wale ambao hawajisikii kuwa na hitaji lolote la damu ya Kristo,
Wale ambao hawajisikii kwamba wanaona hawamuhitaji Yesu ili waokolewe. Wengine wameweka imani yao kwa watu fulani, wengine wameweka imani yao kwenye vitu fulani. Sikiliza Biblia inavyosema, ndugu mtazamaji, tunapata wokovu kupitia kafara ya Kristo. Nitakutajia hilo fungu pia. Ndiyo, endelea kusoma.
Na wanaojisikia kwamba pasipo neema ya mbingu wanaweza,
Wanadhani kwamba hata pasipo kumtegemea Yesu wao wanaweza wakafika mbinguni, lakini la hasha, la hasha. Ndiyo,
kwa matendo yao wenyewe,
kwa matendo yao wenyewe
kujipatia kibali kutoka kwa Mungu,
kujipatia kibali kutoka kwa Mungu,
wanafanya kosa lile lile alilolifanya Kaini.
Wanafanya kosa lile lile lilolifanya Kaini. Ndiyo,
Kama hawakubali damu ile isafishayo,
kamwe hawakubali ile damu ya Yesu inayotakasa. Ndiyo,
wako chini ya laana.
Wako chini ya laana. Ndiyo,
Hakuna njia nyingine yoyote iliyotolewa wanayoweza kutumia ili kuwekwa huru kutoka kwenye hukumu wa dhambi.
Sikiliza ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, hata kama ukatoa ng'ombe milioni, hata kama ukatoa mabilioni ya pesa, hauwezi kuokolewa. Hata kama ukafanya jambo fulani, hauwezi kuokolewa. Ona Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Matendo 4:12, alafu tutaendelea hapo. Biblia inaeleza ukweli wa pekee sana, ukweli wa pekee sana ndani ya Biblia. Katika kile kitabu cha Matendo sura ile ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema,
4:12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Biblia inasema hakuna Wokovu mwingine awaye katika yote. Ndiyo?
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo
Hakuna jina lingine tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kufanyeje? Ndiyo.
kuokolewa kwalo.
Kuokolewa kwalo. Ndiyo.
Mstari wa 13.
Basi tutaendelea kusoma.
Ndiyo.
Sasa Biblia inaeleza jambo fulani kwamba katika maisha haya hakuna chochote kile kitakachoweza, ndugu mtazamaji, kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kuokolewa isipokuwa jina la Yesu peke yake, Mwokozi wa ulimwengu.
Amina.
Hicho ndicho ambacho unachopaswa kujifunza, mtu wa Mungu. Ni Biblia tu ndiyo inaeleza kwamba katika maisha haya kitu pekee na yeyote ambaye anahitaji kuokolewa lazima amrudie Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Huo ndio ukweli wa neno la Mungu.
Amen.
Lakini jambo lingine nikwambie, tunaendelea kusoma katika kile kile kitabu cha yule mtunzi ambaye nimekuambia, anaeleza jambo la pekee sana. Ndio, endelea kusoma.
Kundi la waumini wanaofuata mfano wa Kaini
Kundi la waumini wanaofuata mfano wa Kaini, ndiyo,
linajumuisha sehemu kubwa sana ya ulimwengu.
Kumbe kundi la Kaini ndilo kundi ambalo linajumuisha kundi la wengi katika dunia hii. Je, ndugu mtazamaji unayenifuatilia masomo haya, imani yako ya kuokolewa umewekeza kwa nani? Je, ni kwa mchungaji? Je, ni kwa kasisi? Je, ni kwa padre? Au ni paroko? Au ni kiongozi fulani wa dini? Sikiliza, wokovu unapatikana. Jenga imani yako kwa Yesu.
Amen.
Ndiyo.
Kwa maana karibu kila dini ya uongo imejengwa juu ya kanuni hiyo hiyo.
Karibia kila dini nyingi za uongo zimejengwa katika dini hiyo hiyo na imani hiyo hiyo ya kwamba wokovu unapatikana kwa matendo fulani. Wengine wanadhani kwamba wokovu unapatikana kwa kitu fulani. Ndicho ambacho kinaelezwa na mtunzi hapo. Ndiyo.
Kwamba mwanadamu anaweza kutegemea juhudi zake mwenyewe kwa ajili ya wokovu.
Kwamba mwanadamu anaweza kutegemea juhudi zake mwenyewe kwa ajili ya nini?
Ya wokovu.
Ya wokovu. Ndiyo.
Inadaiwa na baadhi kwamba jamii wanadamu inahitaji sio ukombozi.
Wanadhani kwamba, na leo wengi sana wamekuwa wakisikiliza sana sayansi. Linapofika swala la wokovu wanaanza kutafuta kwenye sayansi. Lakini sikiliza nikwambie ndugu mtazamaji, wokovu wako hautegemei kwenye mali ulizo nazo.
Amen.
Wokovu wako hautegemei kwenye elimu ulio nayo.
Amina.
Lakini wokovu wetu hautegemei kwenye magari.
Amen.
Wokovu wetu unategemea kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndiyo.
Amen. Bali maendeleo ili uweze kustarabika na kutukuka na kufanya maboresho.
Ndiyo.
Kama Kaini alivyotaka kupata ukubali wa mbingu kwa kutoa kafara iliyokosa damu ya kafara, ndivyo hao nao kutarajia kukweza ubinadamu kufikia viwango vya mbinguni bila kutegemea upatanisho.
Aha. Ndicho ambacho kinaendelea leo. Wengine wametoa mali zao. Ndiyo, endelea kusoma.
Historia ya Kaini inaonyesha ni matokeo gani ya lazima yatapatikana. Inaonyesha kile mwanadamu atakachokuwa pasipo Kristo. Binadamu hauna nguvu za kujihusisha mwenyewe.
Ubinadamu hauna nguvu za kujihusisha wenyewe ili uokolewa. Ndiyo.
Hauna mwelekeo wa kwenda juu kwenye mambo ya mbinguni. Bali huelekea chini kwenye mambo ya kishetani.
Huelekea chini kwenye mambo ya kishetani. Ndiyo.
Kristo ndiye tumaini letu pekee.
Kristo ndiyo tumaini letu pekee.
Hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Hiyo ni Matendo 4:12 tuliyoisoma. Hakuna jina lingine. Sasa sikiliza Biblia inavyoeleza kitu cha pekee sana kuhusu hicho kitu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Sikiliza Biblia inavyosema jinsi ambavyo tunaweza tukaokolewa. Kuna wengine wamedhani kwamba nikitoa pesa nyingi nitaokolewa. Maana wengine wanaenda kutafuta wokovu kupitia pesa kwa viongozi fulani. Wengine wanaenda kutafuta wokovu kupitia pesa kwa makasisi. Lakini ona Biblia inavyosema, Isaya 55 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema,
haya kila aonaye kiu.
Rafiki mtazamaji, ikiwa unayo kiu kwa ajili ya kuokolewa na kwa ajili ya uzima wa milele, Biblia inasema kila anayeona kiu, ndio, Njooni majini, ndio.
njooni majini. Naye asiye na fedha,
hata usipokuwa na fedha. Sasa sikiliza, kuna watu wanatafuta wokovu kupitia fedha. Biblia inasema hata usipokuwa na fedha, nenda kwa Yesu, wokovu ni bure.
Amen.
Ndio.
Njooni, nunueni mle.
njooni,
Naam, njooni.
naam, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anasema hata kama usipokuwa na fedha, nashangaa sana Biblia inasema hata kama huna fedha, nenda ukanunue.
Amen.
Elimu na dunia yetu inafundisha leo, ili ununue kitu lazima uwe na fedha. Lakini ona Yesu anachokisema cha ajabu sana, eti hata kama huna fedha nenda ukanunue. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama huna fedha nenda ukanunua, uzima wa milele ni bure.
Amen.
Yupo ambaye alilipa kafara yake inatosha.
Amina.
Sasa ndugu mtazamaji, umeanza kuelewa kwamba katika maisha haya mpaka Yesu anapokuja tena duniani, wakati anapoendelea na huduma ya upatanisho kama ambavyo tumejifunza katika masomo yaliyopita hapo, anavyoendelea na huduma ya upatanisho kule mbinguni, duniani kutakuwa na makundi mawili. Umeanza kuelewa. Kundi la kwanza linalowakilishwa na Kaini, lakini kundi la pili linalowakilishwa na Habili. Sasa tumeanza kuona kundi linalowakilishwa na Habili ni kundi wanaosimama upande wa Yesu. Wao wameamua kumwamini Yesu katika maisha yao ili waokolewe.
Amen.
Wameona kabisa jitihada zao haziwezi kuwasaidia ili waweze kuokolewa.
Amina.
Kwa hiyo wameona haiwezekani kitu chochote kile, hata fedha haiwezi kuwaokoa. Ndio maana Yesu anasema hata kama huna fedha, njoo nunua maji ya uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Maji hayo ni Yesu Mwokozi wa ulimwengu.
Amina.
Sasa nikulete katika jambo fulani. Wakati Yesu anapoendelea mbinguni na huduma ya upatanisho, kama ambavyo tulijifunza masomo yaliyopita hapo, tukaona yule kuhani mkuu alivyokuwa anaingia katika patakatifu pa patakatifu. Ukanielewa vizuri sana, ukaona kwamba ndiyo huduma ambayo Yesu anaendelea kufanya katika makao ya mbinguni. Sasa kundi hili la Habili, wakati Yesu anaendelea na huduma hii katika patakatifu kule mbinguni, ona kile ambacho kundi linalowakilishwa na Habili watakachokifanya hapa duniani. Jambo la kwanza watakalokuwa wanalifanya ni kwenda kuhubiri Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo kundi ambalo litakuwa linawakilishwa na Habili. Wao kazi yao wataenda kuhubiri Injili. Kwa nini waenda kuhubiri Injili? Ona Biblia inavyosema. Ona Biblia inavyosema. Kitabu kile cha Mathayo 24 mstari ule wa 14. Biblia inaeleza ujumbe wa pekee sana ambao tumeendelea kujifunza kwa pamoja hapa katika Injili ile ya Mathayo sura ya 24 mstari wa 14. Yesu alieleza miongoni mwa matukio yatakayokuwa yanaonyesha ufalume wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo Biblia inasema
tena habari njema ya ufalme,
tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa katika ulimwengu wote, ndiyo,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kwa hiyo mwisho wa dunia utakuja baada ya kuhubiriwa Injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Injili hii sio injili ambazo zinafundishwa leo katika makanisa mbalimbali za kupokea vitu. Sikiliza, hiyo sio injili ya Yesu aliyesema. Ila injili ambayo wanaenda kuhubiri kundi linalowakilishwa na Habili ambao wameamua kumwamini Yesu ni injili hii. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 12. Ona injili watakayoenda kuihubiri hawa watu wa Mungu wakati wanamsubiri Yesu, na Yesu anaendelea na huduma ya patakatifu kule mbinguni ya upatanisho. Ona ujumbe watakaoenda kuhubiri. Biblia inasema
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka.
Kisha Yohana akiwa kule Patmo anamuona malaika mwingine akiluka. Nilikwambia huyo malaika anayezungumzia hapo ni mjumbe. Yohana anaona katika ulimwengu wetu leo anaona wajumbe wakihubiri Injili, lakini wakiruka, ishara ya kwamba ujumbe huu utaenda kwa kasi kubwa sana na utaenea katika maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio.
Akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele.
Ndiyo. Ujumbe huu pia waliokuwa wamebeba hawa wajumbe ni injili ya milele. Sikiliza, ni injili gani hiyo?
Ya milele.
Ni injili ya milele ambayo lengo lake kubwa ndani ya injili ya milele ni suala la wokovu.
Amen.
Injili ya milele inafunua jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akaokolewa ni kwa kumwamini Yesu.
Amen.
Na kwa nini inaitwa injili ya milele? Swala la wokovu wa mwanadamu lilikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ona kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Nalisema hilo jinsi ambavyo Yohana anasema ni injili ya milele, ndicho ambacho kinanukuliwa pia Ufunuo 13 mstari wa 8. Biblia inasema
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
ndiyo kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Chukua hiyo. Hayo maneno ya mwanzo, kuna somo linakuja hapo mbele, endelea kunifuatilia. Ndiyo Biblia inasema, inaendelea,
Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
tangu kuwekwa misingi ya dunia. Hiyo ndiyo injili ya milele, inafunua jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akaokolewa kwa kumwamini Yesu.
Amen. Amina.
Ndiyo, katika kitabu kile cha Ufunuo 14, endelea kusoma ndugu msomaji.
Injili ya milele awahubiri hao watokao juu ya nchi,
Anawahubiri hao wakaao juu ya nchi, ndiyo,
na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa.
kila taifa, lugha na jamaa lazima wahubiriwe. Hata ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, ndio maana masomo haya yamekuja kwa ajili yako pia, ili na wewe uweze kuokolewa.
Amen.
Ndiyo.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hili somo, ndugu mtazamaji, unakumbuka somo lililopita bila shaka. Unaanza kuelewa jinsi ambavyo tukajifunza tunaishi katika kipindi cha hukumu ya upelelezi. Maisha yetu yanaendelea kuchunguzwa. Fuatilia masomo yaliyopita hapo, utanielewa somo hili. Kwa hiyo watu hawa wamepewa jukumu ya kutangaza kile ambacho Yesu anakifanya kule mbinguni, habari ya hukumu ya upelelezi. Ndiyo,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi, ndiyo, na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemchem za maji.
Hicho ndicho ambacho watu wa Mungu hawa wanaendelea kukihubiri, na ndicho Yesu alipokuja hapa duniani, ni kweli aliwaagiza mitume, lakini leo anaendelea kuniambia mimi na wewe pia. Katika Mathayo 28 mstari wa 19 na 20 ndilo agizo ambalo kundi la watu linalowakilishwa na Habili wataenda kufanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba injili inahubiriwa kila mahali, ili hata ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya uweze kuelewa na kufanya maamuzi, maana Yesu anakuja.
Amen.
Ndiyo Biblia inasema
Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwao akasema, akawaambia,
akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ndiyo.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana
Tukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana, ndiyo, na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Hilo ndilo agizo la Yesu. Kwa hiyo kundi hili la kwanza ambalo linawakilishwa na Habili, hao ndio watu wa Mungu wanaotegemea kafara ya Yesu. Hawatanyamaza, wataenda kuwaambia wengine wafanye maamuzi, maana Yesu anakuja.
Amen.
Sasa kundi hili pia ambalo linawakilishwa na Habili, maana tukaona kwamba kundi hili litakuwepo mpaka mwisho wa dunia na mpaka Yesu anapokuja tena duniani mara ya pili. Jambo la pili watakalolifanya hawa watu, kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inaeleza jambo ambalo kundi hili watafanya pia katika ulimwengu wetu leo, huku wakimsubiri Yesu akiendelea na huduma ya upatanisho katika makao yale ya milele. Petro wa pili 3 ule mstari wa 9, Biblia inaeleza jambo makini sana. Ndiyo ndugu msomaji, Biblia inasema
Bwana akawii kuitimiza ahadi yake,
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake,
kama wengine wanavyokudhani kukawia,
kama wengine wanavyodhani kukawia,
Bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Kwa hiyo jambo lingine, Mungu ataendelea kuwa mvumilivu kwa maovu yote yanayotendeka leo. Hata ndugu mtazamaji, unapofuatilia masomo haya umegundua kwa kweli hata maisha yako wakati fulani unaona aibu, lakini Yesu yuko tayari kukupokea.
Amen.
Maana anavumilia, anatamani hata wewe ndugu mtazamaji uweze kuokolewa.
Amen.
Kwa hiyo watu hawa watakuwa wanaendelea kufikiria toba, wakitumaini kwamba wokovu unapatikana kwa kumwamini Yesu peke yake.
Amen.
Hilo ni jambo la pili.
Amen.
Lakini jambo la tatu ambalo watakuwa wanafanya hawa watu au kundi linalowakilishwa na Habili. Jambo la tatu, watakuwa wanaomba kupokea mvua ya masika. Kitabu cha Zekaria 10 mstari wa kwanza inaeleza ujumbe makini sana. Watakuwa wanaomba wapokee mvua ya masika. Biblia inasema jambo makini sana, ndugu msomaji, katika Zekaria sura ya 10 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema maneno yafuatayo makini sana, ambayo yatanisaidia mimi pamoja na ndugu mtazamaji, ili siku moja Yesu anapokuja katika dunia hii tuweze kukutana naye katika makao ya umilele. Sasa hili kundi nimekwambia watakuwa wanaomba Bwana awajaze mvua ya masika katika Zekaria sura ya 10 mstari ule wa kwanza. Kuna jambo la pekee ambalo linaelezwa hapo Zekaria 10 ule mstari wa kwanza. Ndiyo Biblia inasema maneno yafuatayo, maneno makini sana. Ndiyo, tumuombe Bwana
Mwombeni Bwana, mvua wakati wa masika.
Mvua wakati wa masika.
Naam.
Naam.
Bwana afanyaye umeme,
Bwana anayefanya umeme,
naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anachokihitaji kwa kundi hili linalosimama likiwakilishwa na Habili, watakuwa wanaomba manyunyu ya mvua ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo watakuwa wanaomba wajazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini? Katika kitabu cha Matendo sura ya 1 mstari wa 8, Yesu alieleza jambo makini sana kwa wanafunzi wake, na ahadi hiyo haikukomea tu katika miaka ile, lakini inaendelea mpaka mwisho wa wakati. Kwa nini waombe mvua ya masika? Kwa nini waombe Roho Mtakatifu? Lengo lake ni nini? Matendo sura ya 1 mstari wa 8, Biblia inasema,
lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema tunapokea nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu tunapewa nguvu. Kwa ajili ya nini? Ndiyo.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu,
kwa ajili ya kuwa shahidi katika Yerusalemu, ndiyo,
na katika Uyahudi wote na Samaria,
na katika Uyahudi na Samaria, ndiyo, Hata mwisho wa nchi.
na hata mwisho wa nchi.
Hilo ndilo kusudi la kwamba Zekaria alikuwa anasema waombe mvua ya masika ili wapokee nguvu ya kwenda kuhubiri Injili.
Amen.
Kwa watakuwa wanaomba Roho Mtakatifu awajaze kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Kwa nini? Kuna tukio linakuja katika dunia hii. Endelea kunifuatilia ndugu mtazamaji, utaona ukweli wa Biblia usio na kifani unavyoelezwa katika maandiko matakatifu. Danieli 12 mstari wa kwanza linaelezwa tukio makini sana ambalo linakuja katika dunia hii. Kwa hiyo hawa watu wa Mungu lazima wajazwe Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu hawataweza kupitia kipindi kigumu kinachokuja katika dunia hii, maana ni wakati wa kutisha. Lakini ndugu mtazamaji, utakapoamua kufanya maamuzi kwa ajili ya kumwamini Yesu, hautabaki kama ulivyo. Yesu atakuwa pamoja nawe. Matendo, kitabu kile cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema,
wakati huo Mikaeli atasimama.
Mikaeli, maana ya Mikaeli ni nani kama Mungu? Hilo jina maana yake ni Yesu. Yesu tukajifunza katika masomo yaliyopita, ndugu mtazamaji, endelea kuyafuatilia. Tukagundua Biblia iko wazi inaeleza Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Jemedari mkuu,
Jemedari mkuu
asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Asimamaye upande wa wana wa watu wako. Anayeambiwa hapo ni Danieli. Sasa upande wa wana wa watu wa Danieli, hilo ni kundi la watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu atasimama kama jemedari mkuu. Sasa hivi tumezoea tunaita Yesu au Kristo, maana yake ni Mwokozi atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao.
Amen.
Atakapokomesha huduma ya patakatifu, sikiliza, cheo kinabadilika. Haitwi tena Mwokozi wa ulimwengu, anaitwa jemedari mkuu, atasimama kwa ajili ya vita.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa maadamu muda bado ungalipo, fanya maamuzi ya kumwamini Yesu. Ndiyo.
Na kutakuwa na wakati wa taabu.
Kutakuwa na wakati wa taabu.
Mfano wake hautakuwapo tangu ulipoanza,
Mfano wake haujawahi kuwepo tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa. Ndiyo.
tangu lipokuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile ambacho tulikisoma pia katika Ufunuo 13 mstari wa 8, tumeisoma hiyo. Wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye alichinjwa tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa. Kwa hiyo hao Yesu atasimama pamoja nao.
Amina.
Kwa hiyo watajazwa Roho Mtakatifu ili waweze kustahimili katika kipindi hicho cha kutisha sana. Lakini ndugu mtazamaji, utakapofanya maamuzi kwa ajili ya kumwamini Yesu utaokolewa.
Amina.
Jambo lingine makini sana ni kulete katika jambo lingine la kundi linalowakilishwa na Habili watakachokifanya katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7. Kuna tukio makini linaelezwa hapo, wakati Yesu akiwa kama kuhani mkuu akiendeleza huduma katika chumba kile cha pili cha patakatifu pa patakatifu mbinguni. Hapa duniani watu wa Mungu watakuwa wanaendelea pia kufanya kazi ifuatayo. Kitabu cha Danieli 7 fungu la kwanza hadi la 4, Biblia inasema, ni kitabu cha Ufunuo, sio Danieli, ni kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema,
Baada ya hao nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
baada ya hayo Yohana akiwa kule Patmo anaona malaika wanne wakisimama katika pembe kuu nne za nchi, ndiyo,
wakizizuia pepo nne za nchi.
wakizizuia pepo nne za nchi. Sasa sikiliza, pepo maana yake ni vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa malaika wamepewa kazi kwa ajili ya kuzuia vita isitokee, ile ambayo itaharibu kazi ya Mungu isisonge mbele, ile ambayo itaharibu hata, ndugu mtazamaji, mahubiri haya yasikufikie, kwa sababu tu leo unapata nafasi ya kusikiliza mahubiri haya ni kwa sababu wako malaika wanafanya kazi hiyo usiku na mchana.
Amen.
Lakini saa itafika, ona Biblia inavyosema, ndiyo,
Upepo usivume juu ya nchi,
vita yoyote na tetesi mbalimbali zisivume kwanza katika dunia yetu hii, ndiyo,
wala juu ya bahari,
wala juu ya bahari.
wala.
Bahari ni nini? Ufunuo 17 mstari wa 15, Biblia linaeleza jambo makini sana. Ufunuo sura ile ya 17 mstari wa 15 anasema upepo huu, vita hii isivume hata juu ya bahari. Biblia inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona, ndiyo,
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
ndiyo. Sasa turudi Ufunuo sura ya 7. Anaposema upepo usivume juu ya bahari, vita isitokee katikati ya jamii, isitokee katikati ya watu wengi, isitokee katikati ya jamii na kabila mbalimbali, hadi tukio fulani litakapofanyika. Tukio gani hilo? Endelea kusoma ndugu mtazamaji. Endelea kunifuatilia ili uelewe ukweli wa maandiko matakatifu unavyoelezwa. Ndiyo.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua,
Akaona malaika akipanda kutoka katika mawio ya jua, ndiyo, mwenye muhuri wa Mungu, ndiyo, aliye hai.
mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu.
Sasa huyu malaika alikuwa na muhuri, akatia muhuri hawa watu watiwa muhuri. Kwanza alisema kwa sauti kuu, akasemaje?
Malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari
Ndiyo. Wakisema, huyu malaika aliwaambia wale malaika wanne, Zuieni kwanza vita isitokee mpaka wewe ndugu mtazamaji umesikia ujumbe huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
wala miti, Kazi nyingine ni kwambia ndugu mtazamaji, Yesu ataendelea kuhudumu pale mpaka wewe ndugu mtazamaji unapofanya maamuzi kwa ajili ya kutiwa muhuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka pale utakapotiwa muhuri. Nifuatilie hicho kitu kina maana gani? Ndio, endelea.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila la Israeli.
Ndiyo.
Watu 144,000.
Watu 144,000. Sasa nikwambie, kuna watu wanachanganyikiwa sana na hesabu hiyo, habari ya 144,000. Kuna wengine anauliza, yani duniani kote watakaookolewa ni hao tu, mbona ni wachache sana? Sikiliza, hao ni wale ambao Yesu anapokuja atawakuta tabia zao zinafanana na Yesu wakiwa bado wako hai.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwa bado wangali wako hai. Sasa nikulete pia huyu mjumbe wa Mungu anaeleza jambo fulani kuhusiana na habari ya muhuri wa Mungu. Kitabu kile cha ameandika kitabu ambacho kinaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Kitabu hiki kinasomwa na Wakristo wengi sana wa madhehebu mbalimbali, wanasoma kitabu hiki, na hata yamkini ndugu mtazamaji umewahi kukisoma kitabu hicho cha Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 167 anaeleza habari ya muhuri wa Mungu. Hapo chini kabisa kuna maneno anaeleza maana ya muhuri wa Mungu. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 167. Hapo chini kabisa katikati anaeleza habari ya muhuri wa Mungu. Ndiyo anasema,
mara tu baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao.
Mara baada ya watu wa Mungu kutiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Ndiyo.
Sio muhuri au alama yoyote iwezekanayo kuonekana.
Sio alama au muhuri ambao eti ndugu mtazamaji unaweza ukauona. Ndiyo.
Bali ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho.
Aha. Kumbe habari ya kutiwa muhuri wa Mungu ni kwamba kutulia katika ukweli kiakili na kiroho. Kwa lugha nyingine tunasema kuishi ukweli wa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiasi kwamba tabia yako na tabia yangu inafanana na Yesu.
Amen.
Ndiyo.
Kutulia katika ukweli wa kiakili na kiroho kiasi cha kutoweza kuyumbishwa.
Hata kama pepo za mafundisho ya uongo yatakapokuja, utaendelea kusimama upande wa Yesu. Ndiyo.
Amen. Mara tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya kupepetwa,
wakati watu wa Mungu wanapotiwa muhuri, yani wanatulia katika ukweli, ndiyo,
litakuja. Kwa hakika limekwisha anza tayari.
Kwa hakika anasema imekwisha kuanza tayari. Ndiyo.
Muhuri wa Mungu aliye hai,
muhuri wa Mungu ulio hai
umewekwa juu ya wale ambao wanaitunza sabato ya Bwana kwa uangalifu mkubwa.
Sikiliza ndugu mtazamaji, miongoni mwa watu wanaotiwa muhuri ni wale wanaotunza sabato ya Mungu kama ilivyoamuliwa ndani ya Biblia. Kwa nini? Kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11 anaeleza tukio ambalo ni makini sana na ni miongoni mwa amri 10 za Mungu zitakazoonekana hata katika makao yale ya umilele. Na ndugu mtazamaji, unakumbuka somo lililopita tuliona kwenye kile chumba cha pili ambacho kilikuwa kinaitwa patakatifu pa patakatifu, ndani kuna sanduku la agano, na ndani ya sanduku la agano Biblia inasema kulikuwepo na mbao mbili za mawe, ambapo tukaona kilichoandikwa mle ni amri 10 za Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ndiyo.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi. Ndiyo.
Utende mambo yako yote.
Utende mambo yako yote. Ndiyo.
Lakini siku ya Sabato, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana wako.
Lakini siku ya saba, Biblia iko wazi inasema sio Sabato ya Wayahudi kama wengine wanavyosema, sio Sabato ya Wasabato kama wengine wanavyosema, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo Biblia inasema, ndugu mtazamaji, usifanye kazi yoyote, yoyote ile ambayo inaitwa kazi, usifanye siku hiyo. Ndio.
Usifanye kazi yoyote wewe, Wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, ndiyo,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako,
wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ndiyo.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, ndiyo,
na bahari na vyote vilivyomo,
na bahari na vyote vilivyomo,
akastarehe siku ya saba.
Akastarehe huyu Mungu siku ya saba, ndiyo.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ezekiel 20 fungu la 12 na fungu la 20 anaeleza pia jambo makini sana. Kuna watu wanauliza, kwani kuna umuhimu wowote wa kutunza Sabato? Kuna umuhimu wowote wa kufuata agizo la kuiheshimu siku ya Sabato? Ona Biblia, ndugu mtazamaji, linavyoeleza jambo zuri sana Mungu alivyokusudia kwa ajili ya wanadamu kuitunza Sabato. Na sio kwamba Mungu alikuwa amechoka hata akapumzika. Ni kwa ajili ya kunipa kielelezo mimi na wewe ndugu mtazamaji. Biblia inasema Ezekiel 20 mstari wa 12 na mstari wa 20. Biblia inasema,
tena naliwapa sabato zangu,
tena alitupa sabato zake, ndiyo,
ziwe ishara kati ya mimi na wao.
Ziwe ishara. Chukua hilo neno, ziwe ishara kati ya sisi pamoja na Mungu muumbaji, ndiyo.
Amen. Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
Tupate kujua yeye ndiye Bwana atutakasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Lengo la kuweka Sabato, Mungu anatamani sisi wanadamu tunapochukua jukumu la kuitunza Sabato, tunaamini kwamba yeye ndiye anayetutakasa. Ndio maana wale wote wanaoitunza Sabato hawawezi kuamini kwamba eti kasisi ndiye anayetakasa dhambi fulani. Maana Biblia iko wazi, siku ya saba ni ishara ya kwamba Mungu ndiye anayetutakasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo. Mstari ule Ndiyo, wa 20.
20. Zitakaseni sabato zangu,
Tuzitakase sabato zake,
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
zitakuwa ishara kati ya sisi pamoja na Mungu wa mbinguni. Ndiyo.
Mpate kujua mimi ndimi Bwana, Mungu wenu.
Ndiyo, Ndiyo. Hilo ndilo ambalo linaelezwa. Nikuongezee jambo lingine. Ishara ya kuitunza Sabato unamaanisha kwamba, ndugu mtazamaji, utakapofanya maamuzi, kama hujaanza kufanya hivyo, lakini unapofanya maamuzi kwa ajili ya kuitunza Sabato, ni ishara ya kwamba wewe umeumbwa na Mungu.
Amen.
Sio kama wale watu wanaosema mwanadamu alitokea kwenye nyani, nyani akawa sokwe, sokwe sijui kwenye majani wapi. Sikiliza, kuitunza Sabato ishara yake ni kwamba wewe umeumbwa na Mungu muumba mbingu na nchi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Huo ndio ukweli wa neno la Mungu. Sasa turudi katika kile kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, alipokuwa anaendelea kueleza ukweli makini sana namna ya kuitunza Sabato. Namna unapoitunza Sabato ndiyo ishara ya kwamba unapokea muhuri wa Mungu. Tabia yako inafanana na tabia ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo, anaendelea anasema maneno makini sana. Anasema ndiyo,
wale watakaokuwa na muhuri wa Mungu,
wale watakaokuwa na muhuri wa Mungu, ndiyo,
katika vipaji vya nyuso zao,
katika akili, mawazo yao, watakuwa wanawishi ukweli wa neno la Mungu. Ndiyo,
lazima waitunze Sabato ya amri ya nne.
Lazima waitunze Sabato, ndiyo,
Ya amri ya nne.
Ya amri ya nne, ndiyo.
Utunzaji wa kweli wa Sabato ni ishara ya uaminifu kwa Mungu.
Utunzaji wa kweli wa Sabato ndiyo ishara ya kumheshimu Mungu kama muumbaji. Ndiyo.
Amri ya nne peke yake katika zote 10 ndiyo iliyo na muhuri wa mtoaji mkuu wa sheria.
Kwa nini anaeleza hilo? Anaeleza hicho kitu makini sana. Maana yake ni hii. Kwenye muhuri wowote, ndugu mtazamaji, nina imani umeshaiona muhuri. Kwenye muhuri utakuta kuna cheo cha yule kiongozi. Ndio maana Biblia iko wazi kwenye amri ile ya nne inamtambulisha Mungu ndiye muumbaji.
Amen.
Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna cheo. Lakini pia kwenye muhuri pia utakuta kuna mmiliki, kama ni Ni kiongozi fulani katika ngazi ya wilaya, labda ni mkuu wa wilaya. Sikiliza, kwenye amri ya 4 kuna jina la mmiliki, anasema ni Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio ukweli. Lakini kwenye muhuri utakuta pia eneo analotawala. Kama ni mkuu wa wilaya, wilaya ya Mbeya Jiji, utakuta muhuri unaonyesha ni Mbeya Jiji. Ukienda kwenye amri ya 4 unakuta pale inaelezwa maana aliumba mbingu na nchi na chemichemi za maji.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo inaonyesha mpaka eneo analotawala. Kwa hiyo ndipo ambapo anasema hata Sabato pia ni muhuri wa Mungu.
Amen.
Endelea kusoma.
Utunzaji wa ukumbusho wa Bwana.
Utunzaji wa ukumbusho wa Bwana.
Sabato ilianzishwa katika Edeni.
Sabato ilianzishwa katika Edeni.
Sabato ya siku ya saba.
Sabato sio ya siku ya kwanza ya juma, ni siku ya saba. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
Ndiyo kipimo cha uaminifu wetu kwa Mungu.
Ndicho kipimo cha uaminifu wetu kwa Mungu. Ndiyo.
Alama inawekwa juu ya kila mtu wa Mungu.
Alama hii ya muhuri wa Mungu inawekwa juu ya kila mtu wa Mungu anayefanyeje? Ndio.
Kwa hakika kama vile alama ilivyowekwa kwa juu ya milango ya wakazi wa Ibrania ili kuwahifadhi watu dhidi ya maangamizi ya jumla.
Wakati utasoma, ndugu mtazamaji, kwa muda wako utaenda kufungua kitabu cha Kutoka sura ya 12, kuna tukio linaelekezwa pale. Wakati wana wa Israeli wanapotolewa Misri, walipewa maagizo wachinje na ng'ombe au kondoo, na damu yake ikapakwa katika miimo ya nyumba, miimo ya milango ya nyumba, ili yule malaika atakapopita akiona damu anajua humo ndani kuna Mwisraeli. Sasa hicho kitu maana yake ni nini? Unapoamua kuitunza Sabato, wewe unakuwa na muhuri na alama hiyo ikikutambulisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu. Ishia tu hapo. Sasa umeanza kugundua na kuona jinsi ambavyo Biblia inaeleza tukio makini sana katika maandiko matakatifu ili uelewe jambo makini sana ambalo linaendelea. Sasa nikwambie jambo lingine. Wakati Yesu anaendelea na huduma hiyo katika patakatifu pa patakatifu mbinguni, neema yake itakuwa inaendelea kusihi.
Amen.
Wakorinto wa pili, kitabu cha Wakorinto ule wa pili, katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari ule wa 9, Biblia inaeleza. Angalia Biblia inavyoeleza jinsi neema ya Mungu inavyosii kwa ajili ya mdhambi. Yesu yuko pale anasii kwa ajili yako ndugu mtazamaji, ili ufanye maamuzi kwa ajili ya kuokolewa. Biblia inasema, Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema,
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha,
naye akaniambia, neema ya Yesu inatosha,
maana uweza wangu hutimilika.
Uwezo wa Yesu unatimilika. Wakati ambapo, sikiliza ndugu mtazamaji, umekata tamaa ya maisha, wakati ambapo unadhani kwamba pamoja na dhambi ulizo nazo unadhani kwamba haiwezekani, Yesu anasema neema yangu ndugu mtazamaji inatosha.
Amen.
Ndiyo.
Katika udhaifu.
Katika udhaifu. Ndiyo.
Mstari wa
Shia tu hapo, shia tu hapo. Kwa hiyo anasema kwamba neema ya Yesu inaendelea kusihi kwa ajili yako ndugu mtazamaji.
Amina.
Wakati huu ndio wakati wa kufanya maamuzi.
Amina.
Umeanza kugundua kwamba dunia yetu mahali ilipofikia sio mahali salama, na Yesu anakuja tena duniani. Na tumeona kwamba mpaka Yesu anapokuja duniani mara ya pili kutakuwa na makundi mawili tu ya watu mpaka mwisho wa ulimwengu. Kutakuwa na kundi tumeona linalowakilishwa na Habili, kutakuwa na kundi linalowakilishwa na Kaini. Tumeanza kuona kundi linalowakilishwa na Habili. Sasa nikwambie jambo lingine makini sana. Kundi la pili ni kundi la kutisha sana linalowakilishwa na Kaini. Ndugu mtazamaji, ona Biblia inavyosema kundi la pili, kitabu kile cha Danieli 12 mstari wa 10.
Kundi linalowakilishwa na Kaini, je, litakuwa linafanya tukio gani? Kundi linalowakilishwa na Kaini, je, litakuwa linafanya tukio gani? Danieli 12 mstari wa 10, Biblia inasema maneno yafuatayo. Ndiyo.
Wengi watajitakasa.
Wengi watajitakasa. Watakaojitakasa ni lile kundi linalowakilishwa na Habili. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wanamwamini Yesu. Ndiyo.
Na kujifanya weupe.
Na kujifanya weupe.
Na kusafika. Bali wabaya watatenda mabaya.
Bali wabaya watatenda mabaya. Ndiyo.
Wala hataelewa mtu mbaya awaye yote.
Wakati Yesu anapoendelea na huduma hii katika patakatifu pa patakatifu, kama tulivyoona somo lililopita, lifuatilie ndugu mtazamaji. Wabaya wataendelea kufanya ubaya na hawataelewa. Wakati kundi linalowakilishwa na Habili wanajiandaa kwa ajili ya kukutana na Yesu akiwa Bwana wa mabwana, wao watakuwa wanaendelea kufanya ubaya. Ona Biblia inavyosema, kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la kwanza hadi la 5. Biblia inasema baadhi ya matukio yatakayofanywa pia na kundi hili. Kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 anaeleza matukio yatakayofanywa na kundi la watu linalowakilishwa na kizazi cha Kaini. Watakuwa wanafanya matukio yafuatayo. Ndiyo Biblia inasema.
Lakini ufahamu neno hili.
Lakini Paulo anamwambia Timotheo, ufahamu neno hili, ndiyo,
ya kuwa siku za mwisho hakutakuwako nyakati za hatari.
Siku za mwisho kutakuwako na nyakati za nini?
Za hatari.
Za hatari, ndiyo.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, ndicho kinachoendelea leo katika ulimwengu wetu, ndiyo.
Wenye kupenda fedha.
Wenye kupenda fedha, ndiyo.
Wenye kujisifu.
Fedha za udhalimu ndizo ambazo zitakuwa zinapendwa leo. Fedha za wizi, za rushwa, za utapeli ndizo zitakazokuwa zinaendelea leo. Lakini anasema ndio, Wenye kujisifu.
wenye kujisifu.
Watu wanapenda sana kujisifu. Wengine wameweka majina maarufu sana kwa ajili ya kujisifia na kutambulishwa na dunia hii. Ndio.
Wenye kiburi.
Wenye kiburi, ndio.
Wenye kutukana.
Wenye kutukana. Ndugu mtazamaji, unaona hata katika mitaa mbalimbali lugha za matusi zimejaa. Ndio.
Wasiotii wazazi wao.
Wasiotii wazazi, ndio.
Wasio na shukrani.
Wasio na shukurani. Wakati fulani lamkini wewe mwenyewe umesaidiwa au amekusaidia au umewasaidia watu fulani, unakuta unatamani upokee shukurani fulani, lakini hakuna anayekushukuru. Tuko nyakati za mwisho. Ndiyo, mpaka mstari wa 5. Ndiyo.
Mstari wa 3.
Ndiyo.
Wasiowapenda na wasiowapenda wakwao.
Ndiyo.
Wasiotaka kufanya suluhu.
Wasiotaka kufanya suluhu. Kuna mwingine hata kama amekosewa, akiombwa msamaha, yuko tayari kusamehe, anasema oh, ameniumiza sana, kwa kweli nitamsamehe lakini sitasahau. Hujafanya suluhu. Ndiyo.
Wasingiziaji.
Wasingiziaji.
Wasiojizuia.
Wasiojizuia.
Wakali.
Wakali.
Wasiopenda mema.
Wasiopenda mema.
Wasaliti.
Wasaliti.
Wakaidi.
Wakaidi.
Wenye kujivuna.
Wenye kujivuna.
Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Ndiyo matukio yatakayokuwa yanafanywa na kizazi hiki cha Kaini, wakati kundi la Habili wanajiandaa kwa ajili ya kukutana na Yesu katika makao ya umilele. Ona Biblia inavyosema, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema,
basi Roho anena waziwazi.
Roho anena waziwazi
ya kwamba nyakati za mwisho
nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo,
wakisikiliza roho zidanganyazo, ndio, na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani,
Leo ndugu mtazamaji unayefuatilia masomo haya, yamkini ni shahidi, umeshuhudia mafundisho mbalimbali ya mashetani yakifundishwa leo. Baadhi ya imani zimekubali hata ushoga, umeshuhudia leo. Baadhi ya imani, kuna aina nyingi za ubatizo. Shuhudia mahali fulani kuna ubatizo wa zika na kufufuka. Watu wanachimba kaburi, unaingia kwenye ile kaburi wanakufukia, afu baadaye wanakufukua. Na watu wanakubali kabisa ni ubatizo, mafundisho ya mashetani. Ni mambo yanayoendelea leo katika ulimwengu wetu. Leo kuna ubatizo wazini batiza.
Watu wanazini huko, baadaye watu wanasema, wanaanza kushangilia, wanasema umebatizwa. Ni mambo yanayoendelea katika ulimwengu wetu leo. Leo kuna aina nyingi sana za ubatizo zinaendelea katika ulimwengu wetu leo. Shuhudia pia, kuna wengine wameandaa ubatizo kwa ajili ya kuchapa viboko, lakini wengine wameandaa ubatizo wa kuruka moto. Ni aina za ubatizo zinazoendelea leo. Lakini wengine nimeshuhudia kabisa katika mitandao ya kijamii kuna ubatizo kabisa kwa ajili ya kukanyaga misumari. Unatengenezwa ubao, unapigiliwa misumari, wanakwambia vua viatu kama ulivaa viatu, alafu unakanyaga mwanzo mwisho, alafu ukifika mwisho damu zinakutoka, ndipo watu wanashangilia wanasema, oh, ndugu mpendwa, umebatizwa. Ni aina za ubatizo zinaendelea katika dunia yetu hii leo. Sasa nikwambie ndugu mtazamaji, ni mafundisho ya mashetani. Leo watu wanasema, oh, amri 10 za Mungu hazina faida. Sikiliza nikwambie Biblia inavyosema jambo makini sana. Zaburi 119 mstari wa 155 linaelezwa jambo makini sana, habari ya sheria na amri za Mungu. Sikiliza Biblia inavyosema, swala makini sana. Ndio maana mwingine anasema, mbona anakazania sana habari ya amri 10? Sikiliza Biblia inavyosema. Kwa nini tufundishe habari ya amri 10 za Mungu? Zaburi 119 mstari wa 155. Maandiko matakatifu yanaeleza ukweli huu. Kwa nini tufundishe habari ya amri 10 za Mungu ikiwepo na Sabato? Biblia inasema ndio,
Wokovu umbali na wasio haki.
wokovu uko karibu au mbali? Biblia inasema wokovu uko mbali na wasio haki.
Umbali.
Kwa nini?
Kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kwa sababu hawajifunzi amri za Mungu. Wale wasiotaka kufuata amri 10 za Mungu kwa neema ya Yesu, wokovu kwao uko mbali. Kuokolewa kwao ni changamoto, maana anasema hawataki kujifunza amri za Mungu. Bwana asifiwe. Huo ndio ukweli wa maandiko matakatifu.
Amen.
Lakini nikulete katika tukio lingine, kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 26. Biblia inaeleza matukio mengine yatakayokuwa yanafanyika kupitia kizazi hiki cha Kaini mpaka mwisho wa wakati Yesu anapokuja tena duniani mara ya pili. Biblia inaeleza tukio lifuatalo, Luka 21 mstari wa 26. Ona matukio yatakayokuwa yanaendelea duniani hapa. Ndiyo,
Watu wakivunjika mioyo kwa hofu,
watu wakivunjika mioyo kwa hofu. Sikiliza, leo ulimwengu ulipofikia, wengi wanateseka na misongo ya mawazo. Wengine wanapoona matukio ya kutisha katika ulimwengu wetu leo, hawa wanajiuliza kwamba itakuwaje. Takusomea kitabu kimoja ambacho kinasomwa, nimekwambia kinasomwa sana na Wakristo wengi hapa katika makanisa mbalimbali ya Kikristo na hata yale ambayo sio ya Kikristo, wanasoma sana vitabu vyake. Anavyoeleza ukweli huu usio na kifani, anasema watu wakitetemeka kwa hofu, ndio,
na kwa kutazamia mambo yatakayowapata ulimwengu.
na kwa kutazamia mambo yatakayopata nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Fungu, ndio, endelea kusoma.
Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Nguvu za mbinguni zitatikisika. Rudi mstari wa 10, hiyo hiyo Luka 21, mstari ule wa 10 na mstari wa 11. Alafu tutaenda kusoma baadhi ya vitu ambavyo vinaelezwa na wanatheolojia mbalimbali kuona jinsi ambavyo mahali tulipofikia na jinsi ukweli wa neno la Mungu unavyoelezwa bayana. Ndiyo Biblia inasema,
Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa,
kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa.
na ufalme kupigana na ufalme.
Leo tunashuhudia falume na ufalume zikipigana, taifa na taifa zikipigana. Leo ndugu mtazamaji, unasikia kule Urusi, Ukraine, taifa na taifa likipigana. Sasa hivi kuna tetesi za vita katika mji ule wa taifa la Burkina Faso. Yule kiongozi wa pale unaona sasa hivi anavyowindwa. Ndugu mtazamaji, unaona ni vitu vya kawaida, lakini nikwambie, Yesu alisema taifa litaondoka kupigana na taifa. Ndio,
Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi,
kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa,
na njaa, na tauni mahali na mahali,
tauni mahali na mahali, ndiyo,
na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni.
na mambo ya kutisha na ishara nini? Na ishara kuu.
Kuu kutoka mbinguni.
Sasa nisikilize, Huyu ambaye nilikwambia ameandika kitabu cha matukio siku za mwisho, ona ukweli unavyoelezwa habari hiyo. Kitabu hicho hicho ukurasa ule wa 8 inaelezwa tukio hilo, jinsi tetesi za vita zitakavyokuwa zinaendelea. Anza kusoma hapo juu mwanzo kabisa, anaeleza, anasema matukio ya kutisha. Ndiyo anasema
wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana.
Wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana, ndiyo.
Kwa wote wenye uhai.
Kwa wote wenye uhai. Kwa nini? Ndiyo.
Watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa
ndiyo
za amana na mamlaka.
Hata viongozi wa nchi, iwe ni maraisi, iwe ni mawaziri, wanapoangalia matukio na tetesi mbalimbali za vita, hawaelewi watafanya nini, lakini ona anavyosema, ndio.
Wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa.
hata leo Milipuko mbalimbali ya magonjwa inavyotokea, watu tumejawa na hofu. Ndio maana tulisoma ile Luka 21:26, anasema watu wakijawa na hofu, wakivunjika, hawana matumaini, kwa sababu tetesi mbalimbali zitakuwa zinaendelea. Ndio
wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea.
Wengi wameelekeza matukio, wameelekeza akili na mawazo yao katika matukio yanayoendelea, wanavyoona vita vinavyoendelea kule Ukraine, kule Urusi. Wengine wanajiuliza, oh, mwisho wake itakuwaje? Lakini nikwambie, tumaini liko kwa Yesu.
Amen.
Ndio.
Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa.
Wanaangalia kwa umakini sana mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Ndio.
Wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia na wanatambua kuwapo jambo fulani kubwa.
ndio Wengine wanavyoona tetesi hizi, wanavyoona habari ya uvumi kama uvumi wa vita, wanafikiri kwamba yamkini vita ya tatu ya dunia inakuja. Ndio.
Na kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa dhahama.
Ulimwengu upo ukingoni mwa dhahama, ndio.
Majanga makubwa katika nchi kavu na bahari.
Sawa, nenda ukurasa wa 17. Kitabu hicho hicho anaeleza tukio makini sana, ukurasa ule wa 17 anaeleza pia habari ya tetesi za vita. Ndiyo, endelea kusoma.
Tufani inakuja.
Tufani inakuja,
na inatupasa kujiweka tayari kwa ajili ya ghadhabu hii. Kwa kufanya toba kwa Mungu na kuwa watu wa imani.
Tunapaswa kufanya toba. Unakumbuka ndugu mtazamaji, fungu letu kuu linasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Ndio.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo kumekaribia. Ndio.
Bwana ataondoka na kuitikisa dunia kwa
Bwana ataondoka na kuitikisa dunia. Ndio.
Tutaona taabu pande zote.
Tutaona taabu pande zote.
Maelfu ya meli zitatoswa katika vilindi vya bahari.
Tutashuhudia, japo ulimwengu wetu leo umeshuhudia meli zikizama katika bahari. Meli ya Titanic ilizama, lakini pia hata Tanzania yenyewe Bukoba ilizama. Hayo ni matukio yanayoonyesha Mwokozi amekaribia kuja duniani mara ya pili, ndugu mtazamaji.
Amen.
Ndio.
Manowari zitazama na maisha ya milioni ya watu watatolewa kafara.
Manowari zitazama na mamilioni ya watu watatolewa kafara. Ndio.
Mioto italipuka pasipo kutegemea, hakuna
mioto. Leo tumeshuhudia, miezi michache tumeshuhudia kule Marekani baadhi ya majimbo yakiteketea kwa moto na sehemu mbalimbali, hata leo masoko mbalimbali yanateketea kwa moto. Hiyo ni ishara tu Yesu yuko mlangoni, anakuja tena duniani.
Amen.
Ndio.
Na hakuna juhudi za kibinadamu zitakazoweza kuizima.
Hakuna juhudi yoyote. Ishia tu hapo. Katika kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 11 kuna tukio lingine adhimu sana na kuleta pia hapo. Yesu alilisema wakati Yesu anaendelea na huduma ya patakatifu kule mbinguni, baadhi ya matukio yatakayokuwa yanaendelea kufanyika na kizazi kile cha Kaini ni tukio lifuatalo. Ndio.
Na manabii wengi wa uongo watatokea.
Manabii wengi wa uongo watatokea.
Na kuwadanganya wengi.
Na kuwadanganya wengi. Mathayo 24:24 anaeleza tukio hilo, alafu tutarudi kwenye kitabu hicho hicho cha matukio ya siku za mwisho, anavyolieleza hilo jambo makini sana. Manabii wengi wa uongo watatokea. Ndio.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ninaipenda sana Biblia. Kuna Wakristo na Makristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo Biblia imesema makristo wa uongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio.
Na manabii wa uongo.
Na manabii wa uongo.
Nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Wengine watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
hata wale wanaojiita ni watu wa Mungu watapotoshwa tu na manabii hawa wa uongo. Kitabu hicho cha Matukio Siku za Mwisho ukurasa wa 14. Huyo mtunzi anasema manabii wa uongo. Kuna sehemu anasema manabii wa uongo. Soma mtu wa Mungu.
Kama mojawapo ya ishara za kuangamizwa kwa Yerusalemu, Kristo alikuwa amesema,
Ndiyo, Kristo alikuwa amesema
manabii wengi wa uongo watatokea, nao watawadanganya wengi.
manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wangapi?
Wengi.
Watadanganya wengi. Ndiyo.
Manabii wa uongo waliotokea wakiwadanganya watu na kuwaongoza.
Sikiliza, kipindi cha Yesu wakati anatabiri juu ya uangamivu wa Yerusalemu, Yesu anapotabiri watu wakawa wanakejeli na kudhalau kwamba haiwezekani, haiwezekani mji wa Yerusalemu ukaangamizwa. Lakini sikiliza, walitokea manabii wa uongo wakawa wanawaongoza Wayahudi kwenda katika nyika mbalimbali, katika mipaka mbalimbali ya Uyahudi. Wengine walipelekwa mpaka milimani huko wakiwatangazia amani, amani. Ndicho ambacho kitakuwa kinaendelea hata katika ulimwengu wetu leo, tukitangaziwa amani, amani. Kitabu kile cha Yeremia 6:14 ndicho ambacho manabii hao wa uongo watakiendeleza leo, wakisema amani, amani, lakini nikwambie hapana amani. Biblia inasema Yeremia 6, Yeremia sura ya 6 mstari ule wa 14, Biblia inasema maneno yafuatayo. Ndiyo Biblia inasema Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema maneno yafuatayo: mambo mazito sana yatakayofanywa wakati Yesu anatangaza habari ya hukumu inayoendelea. Kikundi hiki kinasema, oh, ni saa ya amani, amani. Ndiyo anasema
Inasema wameiponya jeraha ya watu wangu
wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
kwa juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
Ndicho kinachoendelea leo. Yeremia hiyo hiyo 8 mstari wa 11. Biblia inasema pia wataiponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juujuu. Leo watu wanateseka na magonjwa, wengine wanasumbuliwa. Kinachofanya yote ni kwa sababu ya dhambi. Watu hawaambiwi kwamba watubu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wanaambiwa tu amani, amani, lakini hapana amani. Yeremia 8:11 Biblia inasema
Kwa maana wameiponya jeraha ya binti wa watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
ndiyo, kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Hicho ndicho kinachoendelea leo. Lakini jambo lingine, Yeremia 50 mstari wa 6, Biblia inasema pia jambo lingine makini sana litakalofanywa na hawa manabii wa uongo na wale wachungaji wanaofundisha uongo. Alafu nitakwambia jinsi kundi hilo linavyoitwa ndani ya Biblia inavyoitwa. Ndiyo, Yeremia 50 mstari wa 6, Biblia inasema
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Kumbe watu wanapotezwa kwa sababu ya kina nani?
Wachungaji wamepotoshwa milimani, wamekwenda toka milima hata kilima,
Wachungaji. Ndiyo, wamepotoshwa milimani, wamekwenda toka milima hata milima. Ndiyo,
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
wamesahau mahali pao pa kupumzika. Ndiyo. Lakini pia katika kitabu cha Ezekieli 34 mstari wa 8 analisema pia hilo. Kwa nini hao wachungaji wanawadanganya watu? Wengine wanaambia ili utatuliwe shida zako inatakiwa ununue maji ya upako. Wengine wanaambia ili shida zako ziondoke, sikiliza, inatakiwa ununue sijui vitu gani kwa ajili ya mashamba, sijui kwa ajili ya nini. Sikiliza Biblia inavyosema. Kwa nini wanawadanganya watu? Ezekieli 34 mstari wa 8, Biblia inasema
Ezekiel 34 mstari wa 8 nasema, kama mimi niishivyo,
ndiyo, kama mimi niishivyo, asema nani?
Bwana Mungu,
Asema Bwana Mungu. Ndiyo,
kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka,
kwa sababu kondoo wa Mungu, watu wa Mungu walikuwa mateka kwa ajili ya nini? Ndiyo,
kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote.
kondoo wa Bwana walikuwa chakula cha wanyama mwitu. Nikusimamishe hapo. Biblia inasema walikuwa kondoo wa wanyama mwitu. Nitakwambia ni wakina nani hao. Ndiyo,
Kwa sababu hapakuwa na mchungaji,
Kwa sababu hapakuwa na mchungaji, ndiyo,
wala mchungaji wangu hawakuwatafuta kondoo zangu,
wala mchungaji, wachungaji waliopewa kazi kwa ajili ya kulilisha kundi la Mungu hawakufanya hivyo, ndiyo.
bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakulisha kondoo zangu.
Kwa hiyo wao walikuwa wanachangisha tu michango kwa ajili ya kujilisha wao wenyewe. Walikuwa wanaambia watu nunueni mafuta ya upako kwa ajili ya kujilisha wenyewe, lakini sikiliza, hawakuwalisha kondoo wa Mungu. Hicho ndicho ambacho kinaelezwa katika Biblia na maandiko matakatifu. Kitabu kile, alafu nitakurudisha hapo, maana Ezekiel anasema kikawa chakula cha wanyama mwitu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Kipindi hicho Biblia ikaeleza tukio makini sana litakalotokea, lilianza kutokea toka kipindi cha kina Paulo. Sasa Yesu anaeleza jambo lingine kwamba kuna baadhi ya matukio yatakuwa yanaendelea hata katika makanisa. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 na 29, ndiyo Biblia inasema,
Jitunzeni nafsi zenu.
jitunzeni nafsi zenu. Ndugu mtazamaji, kati ya kitu ambacho unapaswa kukitunza ni roho yako na nafsi yako, maana ndicho ambacho Yesu alikuja kukifia katika dunia hii.
Amen.
Ndiyo,
Na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu amewekwa ninyi kuwa mwangalizi ndani yake.
ambalo Roho Mtakatifu, wewe kiongozi ambaye unafuatilia masomo haya, unatazama masomo haya, ikiwa ni kiongozi wa kidini mahali fulani, fundisha kile ambacho Biblia inaeleza ukweli wake.
Amen.
Ndiyo,
Mpate kulilisha kanisa lake Mungu
pate kulilisha kanisa lake Mungu. Ndiyo,
alilolinunua kwa damu, mpate kwa damu yake mwenyewe.
nasikitika sana wale ambao wanasema kanisa sijui ni la mwanani huko. Nasikitika sana kusikia eti kanisa ni la mtu fulani. Sikiliza, kanisa la Mungu ndicho chombo cha kusafirisha watu kwenda mbinguni. Hakuna kanisa sijui la wakina nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo.
29.
29.
Najua mimi ya kuwa baada ya
Baada ya kuondoka,
kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
mbwa mwitu wakali. Sikiliza, Yesu anasema mbwa mwitu wakali wataingia. Ni wakina nani hao? Rudi Isaya 56:11. Kule Ezekiel alikuwa anasema wanyama mwitu, hapo Matendo anasema ni mbwa mwitu. Je, ni wakina nani hao? Kitabu kile cha Isaya 56:11. Je, ni wakina nani hao mbwa mwitu ambao Biblia inasema kutatokea na mbwa mwitu wakali wasilihurumia hata kundi? Kitabu cha Isaya 56 mstari wa 11. Biblia inajitafsiri yenyewe kabisa habari ya wale wanyama mwitu wakali, mbwa mwitu wakali. Je, ni wakina nani hao? Ndiyo Biblia inasema.
Naam.
Naam,
Mbwa hao wana choyo sana,
mbwa hao wanachoyo sana. Naipenda sana Biblia inajitafsiri yenyewe. Mbwa hao wanachoyo sana, ndiyo, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji.
Oh, kumbe waliokuwa wanazungumziwa kule, Paulo anasema mbwa mwitu wakali watakaoingia, Biblia iko wazi inasema ni wachungaji. Sasa ikiwa niseme tu huu ukweli, na nimeusema sehemu nyingi sana, ikiwa wewe ni mchungaji, ikiwa wewe ni kasisi, ikiwa wewe ni paroko, ikiwa wewe ni nabii, unafundisha kinyume na neno la Mungu, Biblia inakuita ni mbwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo,
Wachungaji wasioweza kufahamu neno,
wachungaji wasioweza kufahamu neno, ndiyo,
wote pia wamegeukia upande,
wote pia wamegeukia upande,
wazifuate njia zao wenyewe,
wazifuate njia zao wenyewe,
kila mmoja kwa faida yake,
kila mtu kwa faida yake.
toka pande zote.
Ndio maana wengi leo wanafahamu, hata viongozi wa dini wanafahamu ukweli huu, lakini wanashindwa kuwafundisha watu ukweli kwa sababu ya faida yao. Wengine wanadhani, oh, tukiwafundisha watu ukweli watakimbia kanisa. Kwa hiyo wanafundisha uongo kwa ajili ya kuwashikilia waumini wabaki makanisani. Sikiliza, saa ya wokovu ndiyo sasa.
Amen.
Saa ya wokovu, ndugu mtazamaji, ndiyo sasa, maana Yesu anakuja tena duniani mara ya pili.
Amen.
Nikwambie ukweli huu pia mwingine makini sana. Matukio mengine, sikukuu za ajabu zitakuwa zinaendelea leo katika dunia yetu leo.
Nifuatilia mfululizo wa masomo haya, nitakwambia baadhi ya sikukuu zinazoendeshwa leo hata na viongozi wa dini wanafahamu ni uongo. Christmas sio sikukuu ambayo inaelezwa ndani ya neno la Mungu. Sijui masuala ya Pasaka, leo watu wanasherehekea Pasaka wanaita Easter, alafu anatuambia ni Kiingereza. Kiingereza Pasaka ni Passover. Bwana asifiwe. Sio Easter. Ona Biblia inavyosema. Je, hizo sikukuu Bwana anapendezwa nazo? Amosi sura ya 5 mstari wa 21 anaeleza habari ya sikukuu hizo. Je, hizo sikukuu Bwana je anazipenda? Nifuatilie kwa makini sana kitabu kile cha Amosi 5:21. Biblia inaeleza, je, hizo sikukuu leo zinapendwa sana, na kuna sikukuu nyingi nyingi sana katika ulimwengu wetu leo. Sikitika sana kuona watu wako serious kabisa sikukuu ya wapendanao. Sikiliza Biblia inavyosema. Je, hizo sikukuu zinampendeza Bwana? Ona Biblia inavyosema. Ndiyo.
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Oh, Biblia inasema Mungu anazichukia sikukuu zao. Ndiyo.
Nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Ninahuzunika mno Yesu anaposema hizo sikukuu anazidharau. Hata anasema wanapofanyeje?
Wanapokutana.
Wanapokutana. Sikiliza ndugu mtazamaji, ikiwa ni miongoni mwa watu mnaokutana katika sikukuu hizo, miongoni mwao nilizozitaja, sikiliza nikwambie, Yesu anazichukia sana. Ndiyo.
Mstari wa 22. Nami ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu,
Hata kama kwenye sikukuu hizo, alafu sikiliza, watu wanasherehekea eti Yesu amefufuka, watu wanasherehekea Yesu amezaliwa, akati ndiyo sikukuu inayoongozwa kwa ajili ya kufanyika kwa anasa. Katika baa watu wanajazana huko, kwenye sehemu mbalimbali watu wanafanya uzinzi, alafu anasema Yesu amezaliwa. Sikiliza, ujue chimbuko lake ni sikukuu za upagani. Ndiyo, endelea kusoma.
za kuteketezwa na sadaka zenu za unga,
Hata ukileta sadaka za unga, sadaka za ng'ombe, ndiyo, hauwezi kuzikubali, hawezi kuzikubali.
sitazikubali.
Hayo ni maneno ambayo Yesu anayasema kwa habari ya sikukuu mbalimbali zinazoendelea kusherekewa leo, zinazoendelea kusherekewa leo. Sasa nikwambie jambo lingine makini sana, jambo lingine makini sana. Kutakuwa na vurugu mbalimbali. Leo tunashuhudia machafuko ya kisiasa yatakuwa yanaendelea leo. Kitabu chetu kile cha Matukio Siku za Mwisho ukurasa wa 16, jambo fulani makini sana linaelezwa katika mtunzi anaeleza jambo fulani ukurasa wa 16, habari ya vurugu, anasemaje?
Katika siku za Nuhu watu wengi zaidi walipinga ukweli,
Katika siku za Nuhu watu wengi walipinga ukweli,
na walipenda sana visa vya uongo.
walipenda sana. Kama leo wakisikia injili inahubiriwa kama hivi, wengi hawapendi, lakini wakisikia vichekesho ndivyo vinavyopendwa leo. Ndiyo.
Nchi ilijaa vurugu,
Nchi ilijaa nini?
vurugu, vita, uhalifu
Vurugu. Ndiyo. Vita, uhalifu. Leo utapeli, ujambazi umejaa kila mahali, wizi. Ndiyo.
na mauaji vilikuwa ndiyo mtindo wa maisha.
Mtindo wa maisha yao ulikuwa ni uuaji pia. Ndiyo.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kabla ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa kabla ya kuja kwa Yesu duniani mara ya pili. Ndiyo.
Vyama vya wafanyakazi kuchochewa kwa haraka ili kufanya vurugu,
Leo vyama vya wafanyakazi vinachochewa kwa ajili ya kufanya vurugu, kupandishiwa mishahara, wengine wanatafuta kupandishiwa madaraja. Ndicho ambacho kitakuwa kinaelezwa hapo, na ndicho ambacho kabla Yesu ajaja kitakuwa kinaendelea. Ndiyo.
kama matakwa yao hayakubaliwi.
Kama matakwa yao, wao wakitaka mishahara iongezwe, watu watakuwa wanapambana kwa ajili ya serikali, vurugu. Ndiyo.
Inazidi kudhihirika kwa wazi zaidi na zaidi
Kwa njia ya wazi na wazi zaidi vinaendelea kudhihirishwa. Ndiyo.
kuwa wakazi wa ulimwengu hawafikiani na Mungu. Hakuna nadharia yoyote ya kisayansi iwezayo kueleza mwendo wa hakika wa watenda maovu chini ya ujemedari wa Shetani. Katika kila kundi la watu wenye fujo, malaika waovu wamo kazini.
Ukiona mahali fulani migomo, vurugu zinafanywa, malaika waovu wapo kazini.
Ondoka tu na hilo vurugu na tetesi. Ninakwambia haya mambo leo dunia yetu na hata nchi mbalimbali za Kiafrika zinalalamika, hata Ulaya kwenyewe ni shida, zinalalamika habari ya uchumi, lakini nikwambie vurugu mahali kama hapo, nikwambie hata kwenye makanisa mahali ambapo vurugu zinaendelea, malaika waovu wako kazini. Lakini jambo lingine, wakati kundi linalowakilishwa na Habili linapokea mvua ya masika, nilikwambia habari ya Roho Mtakatifu, lakini kundi la Kaini litakuwa linapinga Roho Mtakatifu. Ukurasa 119 kitabu hicho hicho anaeleza mahali fulani, anasema Roho Mtakatifu atapingwa. Ukurasa wa 119 kitabu hicho hicho cha Matukio Siku za Mwisho, Roho Mtakatifu atakuwa anapingwa. Sasa wakati anapingwa, ona ambacho kitakuwa kinafanyika katika nyakati zetu tunazoishi. Ndio anasema
watakatifu lazima wapate ufahamu wa kina wa ukweli.
Watakatifu lazima wapate ufahamu wa kina wa kweli,
ukweli wa sasa ambao wanatakiwa kuthibitisha kutoka kwenye maandiko.
Ndiyo.
Lazima wafahamu hali ya wafu. Kwa maana roho za mashetani zitawatokea kwao.
Na nikwambie tu, miongoni mwa mambo yatakayokuja kwa kasi sana, ndugu mtazamaji, endelea kunifuatilia masomo haya. Swala la wafu ndilo ambalo linakuja kwa kasi kubwa katika ulimwengu wetu leo. Roho Mtakatifu anapokataliwa ndipo mafundisho ya uongo yanapokubaliwa. Endelea kusoma.
Zikijidai kuwa ni marafiki wao na ndugu zao.
Ndiyo.
Wapendwa, ambao watawaambia kuwa Sabato imebadilishwa.
Wengine watawaambia Sabato imebadilishwa, ndiyo,
pamoja na mafundisho mengine yasiyo ya msingi wa maandiko.
Ndiyo.
Mitume kwa kadri watakavyoingizwa na roho na roho hizi zidanganyazo, wataonekana kupinga kile kinachoandikwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
ndiyo, Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ishia tu hapo, nimalizie jambo hili. Miongoni mwa matukio yatakayokuwa yanatuonyesha tumekaribia kufungwa kwa historia ya dunia, mwisho wa dunia umekaribia, njaa, tauni, magonjwa. Tutashuhudia na kuambia ndugu mtazamaji, milipuko ya magonjwa isiyo ya kawaida katika dunia hii. Dunia imetikiswa na korona, dunia imetikiswa na ukimwi, dunia imetikiswa na Ebola, lakini yako magonjwa yanakuja katika dunia hii ni ya kutisha sana. Usalama wetu ni kutoa maisha yetu na kumwamini Kristo Mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Lakini jambo lingine, ulafi, kutokuwa na kiasi. Vitu ambavyo Mungu kweli ameruhusu vitumike vinatumika kupita kiasi. Vile ambavyo Mungu hajaruhusu vitumike katika miili yetu ndivyo vinavyotumika leo. Unavyoona matukio kama haya, Yesu anaeleza katika Luka 21 mstari wa 28, anasema wito ufuatao. Luka sura ya 21, tunapoona haya mambo, tetesi za vita, ulafi, njaa na tauni, milipuko mikubwa ya moto, vurugu, ulafi na kutokuwa na kiasi, manabii wa uongo wakiendelea kutokea, Roho wa Mungu akiendelea kupingwa katika dunia hii, watu wakiendelea kuzama katika vurugu, tetesi za vita zikiendelea kutokea. Wito wa Yesu ni Luka 21:28, anasema
basi mambo hayo yaanzapo kutokea,
mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni,
changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu,
tukavinue vichwa vyetu,
kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Kwa kuwa ndugu mtazamaji, ukombozi wetu umekaribia. Mambo haya ambayo unayasikia leo na mengine unasoma mwenyewe kwa macho yako katika Biblia yako, unaona kabisa ukombozi umekaribia, na hakika tumekaribia nyumbani.
Amen.
Fungu letu la mwisho, au kabla ya hilo fungu, kitabu kile cha Ufunuo Yohana 18 mstari wa 4. Biblia, Yesu anaendelea kutoa wito, alafu tutamalizia fungu lile la mwisho. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 4, Biblia inasema,
kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
Kisha Yohana akasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
ikisema, Tokeni kwake.
Tokeni kwake, ndugu mtazamaji. Kama ulikuwa umezama kwenye ulafi, ulikuwa umezama katika vulugu, ulikuwa umezama kuwa na tabia fulani, kuzalau wazazi, sikiliza Biblia inavyosema, ndugu mtazamaji. Ndio.
Tokeni kwake enyi watu wangu.
Tutoke kwake enyi watu wa Mungu. Ndio.
Msishiriki dhambi zake.
Tusishiriki dhambi za yule ibilisi na yule mnyama. Tutakuja kuendelea kujifunza habari zake. Ndio.
Wala msipokee mapigo yake.
Wala tusipokee mapigo yake. Huo ndio ujumbe. Fungu letu la mwisho sasa, Mathayo sura ya 3 fungu la kwanza na la pili. Alafu baada ya hapo tutaomba pamoja. Baada ya hapo tutaomba pamoja ili tuone kwamba jinsi ambavyo kiukweli tumekaribia nyumbani. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Ndio.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji.
Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema.
Akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
tubuni kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia.
Tutubu ndugu mtazamaji, kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe.
Amen.
Rafiki, unavyoona matukio haya tunayoyasoma leo, unashuhudia kwa macho yako, tutubu maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Unavyoona watu wamezama katika anasa, watu wamezama kwenye michezo mbalimbali, wengine kwenye kubeti, wengine kwenye kubatisha sijui michezo gani, wengine sijui kwenye michezo sijui aina gani. Sikiliza, tumekaribia nyumbani. Tumekaribia nyumbani.
Amen.
Je, ni kusudi lako ndugu mtazamaji? Je, umeona ukweli wa neno la Mungu unavyofunuliwa wazi? Umetambua kwamba kwa kweli Yesu Mwokozi wa ulimwengu anakuja tena duniani mara ya pili. Anakuja tena duniani mara ya pili.
Amen.
Ikiwa ni shauku yako, endelea kumwomba Mungu akusaidie, anisaidie. Siku moja tukutane naye katika makao ya umilele.
Amina.
Bwana akubariki sana ndugu mtazamaji.
Amen.
Basi na tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa matendo yako makuu. Ni siku ya leo tumegundua na kuona kwamba katika dunia hii mpaka mwisho wa wakati inapofungwa historia ya ulimwengu huu, kutakuwa na makundi mawili tu ya watu. Kundi la kwanza linalowakilishwa na Kaini, lakini kundi la pili linalowakilishwa na Habili. Tunatamani Yesu unapokuja tukawe ni kundi linalowakilishwa na Habili, lililokutumaini na kukutegemea wewe, na tumefanya maamuzi kwa ajili ya kukuamini wewe ili tuokolewe. Asante Yesu kwa kuwa hutatuacha. Ndugu mtazamaji anaendelea kufuatilia masomo haya, mguse na mbariki kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Anapoalika ndugu jamaa na marafiki waendelee kufuatilia mahubiri haya, Bwana ninakusihi usimuache.
Amen.
Na siku moja Bwana akawe ni miongoni mwa washindi.
Amen.
Lakini ninakusihi Bwana, masomo yanayofuata mbele yetu Bwana, endelea kumwandaa ndugu mtazamaji, na tuandae sote Bwana tukasikilize na tukafanye maamuzi.
Amen.
Ikiwa ndugu mtazamaji hajafanya maamuzi kwa ajili ya ubatizo, Bwana mbariki kwa Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Na siku moja Bwana tukalisifu jina lako katika dunia hii hata katika makao ya umilele.
Amen.
Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu. Amina.
Amina.
Ndugu mtazamaji, Bwana akubariki sana na Bwana kuangazie nuru ya uso wake. Siku moja Yesu anapokuja katika dunia hii, tukao ni miongoni mwa washindi. Ikiwa ni shauku yako pia kuendelea kujifunza masomo haya, namba zetu za simu utaziona zinapita pia hapo chini, 0753 20 73 93. Na Bwana akubariki sana unapofanya maamuzi hata ya kumwalika jirani, rafiki aendelee kufuatilia masomo haya. Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu katika masomo yanayofuata.
Amen.